How to multiply your money into million of or thousand. Na hii ndio siri nataka kuambia vile watu wanafanya, matajiri wanafanya pesa zao wanakuwa millionaire. Fanya hivi, kama uko hapo na uko na pesa, ama uko hapo na uko na unafanya hata agriculture, ama unafanya kazi hii ID itakusaidia. Unajua ukiwa hapo na pesa na labda wewe hauna ile tuseme nyota ya biashara, lakini sasa ukiwa town, ukifika town ama kwa soko, unaonanga hata vijana wanatembeza vitu wanauza, hiyo opportunity ndio yako. Sasa fanya, unajua ukiwa huko town uko na pesa, usikuwe mtu wa kuzoea kubuy vitu kwa supermarket. Nunua kitu kwa wale watu wenye wanatembea wakiuza ukiwapigia story. Unajua hao watu unaweza kuwa na pesa. Yes, unaweza kuwa na pesa ama unafanya kazi umesave pesa yako. Chukua pesa, anza kuongea na watengeneza urafiki. Then unamwambia wewe si unafanya biashara yeye, unampea pesa yako kama hata kidogo tu, unamwambia nataka uniuzie kitu fulani. Wewe utachukua commission na mimi uniachie pesa fulani na kitu kidogo juu. Juu sasa wale watu wenye wanafanya kazi ya hawking wengi wao hawakuangi na more capital, hawananga pesa mingi. Sasa hiyo opportunity iko kwa ule mwenye anafanya kama kazi na amesave pesa na anashangaanga mimi sasa naye nitafanya aje? Juu biashara usiwekea relative wako biashara, atakuangusha tu asubuhi na mapema. Ndio maana huwa nawaambia biashara yako usiwekee ndugu yako ama relative. Sasa fanya hivi, ama kama uko hapo na unafanya kama agriculture, unafanya ukulima na unatamani ufanye biashara, lakini wewe mwenyewe unaonanga ni kama hauna hiyo nyota ya biashara. Sasa unaweza tengeneza vitu kama sukuma. Tembea, unatembea sukuma na halafu ukiwa sokoni unauliza tu kama ule mama mboga. Unamuuliza hii mama mboga ni pesa ngapi? Nakuanga na mboga naweza kuletea. Mkielewana hata bei hii inakuwa hivyo. Sasa hata usimka na kama uko hapo na kama wewe mwenyewe uko hapo na unajiamini kufanya biashara, usitegemee biashara moja. Huwa naambia watu multiply your money. Pesa yako gawanya ikuwe mingi. Unaweza kuwa unafanya biashara unatafuta tu wale watu wenye unaonanga at least wanafanya biashara, pia wanaelewa changamoto. Sio relative usipee pesa mingi, pea hata mi naonanga hata kwa hizi maduka kubwa. Kuna watu wanafanyanga hawks kutembeza vitu. Mi nilikuwa nafikiria kitambo ati watu wanafanya biashara hizo vitu ni zao. Kumbe wengi wao kwa hizo biashara hazikuwangi zao. Yeye anaenda kwa hiyo duka kubwa, anaenda asubuhi anampea vitu, anaandika chini, yeye anaanza kutembeza. Pesa fulani atapelekea boss wake, pesa fulani itabaki yake. Ndio maana nakwambia hata pia mwenye uko hapo, usishangae mtu ako na duka kubwa aje na anapata aje pesa. Hao watu wanaongea na hao wanabiashara wadogo wadogo, wanawachukua na wanafanya hao wauzienge vitu. Ndio maana sasa hao wanainuka, anawachia wale commission kidogo. Sasa wewe kama uko hapo na uko hata tu pesa kidogo, usiogope kuanzia kama biashara. Unaweza kuwa hujui biashara ama mkono ya biashara, lakini unatumia mtu wa biashara kukuongezea hii pesa. Alafu tena unaweka siri. Unatafuta watu kama wawili watatu hivi, unawapea. Na nimeona hii ndio kitu, hii kitu imeendelea sana. Mtu mwenye akili. Usiseme mi nasimama tu na biashara yangu. Tafuta hata mtu akusimamia biashara yako, hata akusupport hapo palipe. Unapea huyu anakuzia, huyu anakuzia na inakuwa siri yako. So ikifika wewe mwenyewe ikifika jioni, wewe ndio utakuwa unaangalia message kwa simu na hutaamini. That's why wana matajiri vile wako. Sasa Sasa tutumie kama mfano like Guardian Angel. Sasa unaona Guardian Angel, ile pesa yake yenye alikuwa nayo akasema aweke kwa agriculture, lakini sasa anataka hii pesa itoke kwa ukulima iongezeke. Sasa ndio maana akapanda vitu kwa shamba na anatafuta wale wenye wanafanyanga biashara, anawaita, anawaambia, "Niko na vitu fulani nataka kuuza." Wale wanaenda wanachukua na anakuja anauzia watu. That's why amemultiply pesa yake, ndio hapo ndio pesa yake imeongezeka. That's why nakuambia hata pia uko hapo, tumia tu ile pesa uko nayo, hata ile kidogo, kuwa mtu wa kuzungumza na watu. Ukifika town, wale watu wanatembeza hata machungwa, zungumza nao. Ukianza kuzoeana naye, umwambie tu siku moja, "Niko na shilingi 500, nilikuwa nataka kununua machungwa uniuzie, utanipea 600, wewe ubaki na hata 150." Na.